Unajiuliza maswali haupati majibu. Oh. Unajiuliza maswali haupati majibu. Oh. Kila mara mkono shavuni, machozi yasokwisha, wakukufuta umuoni, umepoteza tumaini, una raha, umepoteza tumaini, una raha. Nini kosa lako? Kosa, kosa, yeah. Nini kosa lako? Kosa, kosa, yeah. Ah, kosa.
Vipi? Wewe, Lecho. Simu kwanza iko wapi? Vipi, mbona sikuelewi sasa unalia afu uniambie?
Na matatizo makubwa.
Matatizo gani?
Hapa nilipo ni mjamzito.
Mjamzito? Lecho. Wewe si mwanafunzi wewe?
Na nyumbani nimefukuzwa mimi.
Umefukuzwa?
Kibaya zaidi sasa, nilipochukua simu yako
Ehe.
nikaenda kukutana na Ansi,
Akasemaje?
amenikataa, hataki hata kuniona sura yangu.
Lecho, Lecho. Hivi nyie sijui mnakuwaga na mawazo gani na mnasoma. Lecho, wewe si mwanafunzi, unasoma wewe kabisa, unajua kabisa mimi ni mwanafunzi, unajihusisha na mambo ya mapenzi. Mapenzi na shule wapi na wapi? Mapenzi yapo tu, ungesoma kwanza. Sasa unaona matatizo yake? Umeona madhara yake? Alafu unafanyeje sasa?
Hapa nilipo sina pa kwenda mimi, kama kila sehemu nimefukuzwa na nikakataliwa pia. Nafikiri dadangu mimi nitaishije mimi?
Kwa hata mamako naye kakufukuza.
Hawataki hata kuniona. Naomba uweze kunisaidia,
Hey, hapo mama nitashindwa. Kama babako kakufukuza, mamako kakufukuza, na yeye ni mama vile vile na ana uchungu, kakufukuza, mimi nitaweza? Mimi sitaweza mwenzangu. Kama mamako mwenyewe kashindwa, mimi yako.
naomba unisaidie dadangu, hata kama nitapata hifadhi
Kwa kweli hapo. Kwa kweli siwezi.
niweze kulala leo tu, niweze kumpigia rafiki yangu Angel, niweze kumfuata alikoenda huko mjini.
Labda hivyo, labda umpigie huyo rafiki yako, ulale tu, kesho ufanyeje? Uondoke. Lakini kwa kusema upumzike hapa, kwa kweli Tena nyamaza kulia ili uwasiliane naye sasa hivi tujue kama tunafanyeje.
Sawa, lakini nioneni huruma, angalia mimi ninapoteseka. Kama wazazi wangu wamenifukuza, Nancy pia akanikataa, na tena hataki hata kuiona sura yangu mimi. Unafikiri mimi nitaishije hapa duniani? Au mimi sipaswi kuishi duniani?
Mpigie, ongea naye ili tujue tunafanyeje. Pole.
Ndugu hawana msaada, umekosa tumaini. Ndugu hawana msaada, umekosa tumaini.
Recho, Recho, mbona hivyo? Kwa nini unawaza nini mdogo wangu?
Wewe acha tu dada yangu. Hapa nilipo kweli nina mawazo. Na sasa hivi kazi mimi sina. Unajua mimi nitakutegemea mpaka lini?
Usiwaze sana mdogo wangu, hivyo ni vitu vya kawaida, kila mtu vinamtokea.
Sasa wewe utavyoendekeza mawazo muda wote unawaza, unaona sasa kitakusaidia kitu gani? Naomba tu utulie, usiwaze, kuwa na amani tu muda wote, kwa sababu na hali yako wewe ukiendelea kuwa na mawazo unaweza ukaleta matatizo baadaye. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa.
Naomba uniamini kama ulivyokuja, nione kama ndugu yako. Haitakiwi uwaze.
Ni kweli babangu anachoongea, lakini mimi natakiwa mimi niwe na kazi. Haipaswi nikutegemea kwa kila kitu.
Ni sawa unachoongea, lakini nakuomba uwe free, usiwe na mawazo kiasi hicho. Tutakula ninachokipata chochote.
Sawa dada.
Usiwaze sana, sawa?
Sawa.
Baadaye.
Umepoteza tumaini, huna raha, umepoteza tumaini,
Mama Lecho. Mama Lecho. Unaumwa?
Ndakuwa na raha gani mimi? Toka mtoto ulipomfukuza hujaniambia chochote, tukae tujadiliane kuhusu mtoto. Ndakuwa na raha gani Balecho?
Kuna usemi unasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Nilikukabidhi yule mtoto kwamba kuna mambo fulani kwa Lecho mimi sitayaweza, unatakiwa yasimamie wewe, lakini hukufanya hivyo. Ndio matokeo yake haya.
Balecho, ni kweli, lakini hili swala ni gumu sana. Mbona Antoni alipokosea tulikaa pamoja tukajadiliana na ikaisha. Shuleni anaenda peke yake, mimi sijui anayemkuta huko. Balecho, usinifanyie hivyo mwenzio. Anaenda peke yake shule.
Ya Antoni yaliisha.
Sawa Baba Lecho, tuangalie na hili pia. Hili ni kubwa zaidi Baba Lecho, usiniachie mimi peke yangu. Kwani unanifanyia hivyo Balecho?
Nilikukumbusha mambo mengi kwa Lecho, lakini hamkunielewa. Sasa ndio haya, ukicheka na nyani unavuna mabua. Sasa wewe ukiendelea, na wewe utakwenda, na wewe utamfuata Lecho, kwa sababu mambo ya Lecho yote wewe unayajua.
Balecho, usinifanyie hivi Balecho. Tujadiliane tumtafute mtoto.
Nimekwambia kwanza nyamaza, sihitaji tena maelezo mengine. Nasema hivi, una uwezo wa kuondoka hapa pia. Msinichanganye. Ukinichanganya na wewe nakuondoa.
Balecho, tujadiliane tumtafute Lecho. Lecho wangu upo wapi huko Balecho?
Mwanao wewe, mwanao peke yako.
umepoteza tumaini, huna raha, umepoteza
Nije nisikie kama unataka. Kwanza nyamaza.
Lecho mwanangu upo wapi?
tumaini, huna raha.
Niambie.
Safi, vipi?
Sawa za siku.
Nzuri za huko utokako?
Nzuri kabisa. Naona umeshapendeza tayari, umezoea maisha ya mjini.
Nimezoea kidogo mume wangu sasa hivi, tofauti na mwanzo.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Naona mko wawili huko.
Huyu rafiki yangu ametoka huko kijijini.
Ah, yeye katoka kule Tunguri. Anaitwa nani?
Anaitwa Lecho. Lecho amekuja hapa ana shida kidogo.
Ah, sawa. Eh. Sawa.
Yaani kule nyumbani kwao amefukuzwa.
Kuja na nani?
Mjamzito.
Ah.
Sasa na mume aliyompa mimba naye amemkataa. Akaona hana pa kwenda, ndio maana akaja hapa. Na mimi kama mwanamke mwenzangu nimeona nimpokee, hana pa kwenda.
Sawa sawa. Yeye kaja na nani hapa?
Kaja peke yake.
Kaja peke yake. So unaona unavyokosea. Yaani mtu yuko kwenye hali hii amekuja peke yake, unampokea tu kienyeji bila ndugu yake yote kujua kwamba wewe uko naye.
Sikuwa na jinsi mume wangu, nimeona nimsaidie tu.
Wakati naondoka nilikwambiaje? Uwe makini na mambo, ni pamoja na haya. Nafikiri hukunielewa.
Sikuwa na jinsi yani. Kweli ni rafiki yangu, tumetoka mbali, ndio maana nikaona tu nimpokee.
Unajua unanichanganya. Mimi nahangaika huko ili kwamba hata na kesho na sikiwe na nyumba yetu tujenge. Tuachane na maisha haya. Wewe mtu anakuja tu unampokea, unanichanganyia mambo. Haya, acha yote hayo. Nimekuja sasa, tunaishi vipi humu ndani yetu watatu? Chumba kimoja hiki.
Naomba unisamehe kwa hilo. Dula, naomba uje unisaidie.
Unafanyaje hapo?
Hapa ngoja nicheki namba ya nani ya bodaboda chao.
Pigia haraka.
Halo? Njoo hapa nyumbani mara moja chapo haraka. Fanya haraka kidogo.